Kutoka chama kimoja kwenda chama kingine kwenye siasa linaweza kuwa ni jambo la kawaida sana kwa wanasiasa hapa Tanzania, na hii imeonyeshwa baadhi ya wanasiasa mbalimbali ambao pia wamewahi kuhama chama kimoja kwenda chama kingine. Sasa hatimaye siku ya leo ACT Wazalendo ni kwamba hatimaye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Mpina ameonekana kwenye vikao vya viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, huko duru za kisiasa zikielezwa kuwa chama hicho kimeridhia mwanasiasa huyo kujiunga nacho ili kupeperusha bendera yake katika nafasi ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Sasa Mpina ambaye ameinguliwa na CCM katika kinyang'anyiro cha kuwania ubunge ama kuteuliwa kugombea ubunge, anatajwa kuamua kubadili jukwaa la kufanyia siasa na sasa huenda akawa mgombea wa urais kupitia ACT. ACT Wazalendo inatarajia kufanya mkutano wake mkuu wa 6 Agosti 25 kwa ajili ya kumpitisha mwanachama atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais mwaka huu. Kwangu mimi binafsi, hiyo ndio taarifa za ndani kabisa ambazo tumezipokea, lakini kwangu mimi binafsi wanasiasa kuhamahama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine, kwa sababu huku umeenguliwa, sijui kwa sababu huku umefanywa moja mbili tatu, binafsi sioni kama ina tija nzuri ama inaleta picha nzuri kwa maendeleo ya wananchi. Mimi sioni kama wanasiasa wa namna hii wanapaswa kuwapa ridhaa ya sisi kutuongoza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kama unafikiri au kutendewa haki ama ilikuwa haki, basi next time inshallah unaweza ukachaguliwa kwa wakati mwingine tena, na uache pia yule ambaye amechaguliwa kwa wakati huo, tuone atakosea wapi na vitu kama hivyo, ili baadaye tuseme sisi kama wananchi tutoe maoni yetu kwamba ni bora yaliyekatwa au ni bora yule aliyeenguliwa. Lakini hii kuhamahama inaonekana, binafsi mimi naitafsiri kama ni sehemu ya uroho na uchu wa madaraka, lakini pia inawezekana huku wanakokwenda ama siasa ni njia mojawapo ya wao kujipatia kipato.